Mmoja.
Ndiyo.
Huhitaji hata kupiga kelele.
Amina.
Kupiga kelele, mpigie nani? Nani iti? Anza tu wapige useme mwizi.
Ndiyo. Kwa hawezi kuja mtu. Hawatoki. Amekubaka, amekufuata kwako.
Huyo mwenyewe.
Alifanya Ndiyo.
Na ongea vitu vigumu vya kushika vilivyo vingi. Shika popote palipo rahisi, popote chochote unachokijua wewe. Wala atashinda hata mahakamani. Nimetekwa na mkono wangu. Ashinde hata mahakamani, naambia hukumu nimetoa mwenyewe.
Ndiyo. Vyovyote.
Huyo arudi tena. Hawa vijana ukiingia ndani, mwanamke ameingia ndani, hawatoki. Ameingia tu amevua nguo zote. Samahani kaka, nimechoka kukutamani. Naomba tu nihurumie, unisamehe.
Acha kutesa moyo wangu.
Zama kanisani. Toka kwa jina la Yesu. Toka nasema.
Mchungaji mkali.
Taita watu. Toka nasema. Kwa jina la Yesu. Au maji mara moja.
Mwe mwe mwe. Mchungaji wangu mkali hujui tu.
Na wewe una cha kuvuta. Shika kile kiziwi utafikiri cha nyani kile kile.
Ndio.
Mwambie haya tamaa yako na iendelee. Nataka kunyosha kuondoka. Kashtaki. Kupiga ngumi. Kwenye kupigana ndo mnashikana humo humo. Unataka kimoja tu cha kushika hiki.
Unang'ang'ania. Ndio. Unang'ang'ania.
Kila kona ishaweka. Hatujafanya vita tukamwaga damu tukishindana
Na dhambi. Amina, amina baba, amina, imeeleweka.
Yaani kuna vitu wokovu.
Ndiyo.
Basi unajua shida. Pia naongea wokovu hamujui.
Ndiyo baba, ni kweli.
Naongea wokovu hamujui. Naongea wokovu mmesikia.
Ndiyo, ndiyo.
Mmesikia.
Ndiyo.
Mimi nyinyi vuteni picha ya mwanangu wokovu.
Ndiyo.
Alafu mimi nimeokoka. Hebu angalia wokovu ni nini? Hebu vuta picha ya wokovu. Wokovu alivyo moyoni mwangu.
Ndiyo.
Picha mipango na mawazo ya wokovu. Niliyokuwa nayo.
Ndiyo.
Naye, niliyo nayo. Naye. Alafu hayupo kwenye mazingira haya. Hebu hesabu. Alafu mimi ukiniangalia, niangalie vizuri. Naacha kazini kesho.
Hapana.
Mwezi huu, mwezi ujao.
Hapana.
Naweza nikaanza kunywa pombe mwaka huu, mwaka ujao.
Oh. Hey. Hey.
Naweza nikaacha ibada mwaka kesho, mwaka kesho kutwa.
Hapana baba, hapana.
Wiki mbili zijazo. Naweza nikaacha ibada. Nikaacha na kuna dalili zinaonekana hizi? Mimi naamini. Acha nisiongee. Hiyo nisiongee. Yaani kuacha wokovu, kule kuzembea kwenye wokovu, unaona wokovu mzito. Umewahi kwanza hata kuokoka? Umewahi? Haujawahi.
Ni kweli, ni kweli.
Haujawahi.
Ndiyo.
Yaani mimi nikiangalia Kwa mfano usiku saa ngapi hiyo? Saa 3.
Saa 3.
Mpaka sasa hivi nimekula pipi tu hizi mbili.
Mbili.
Sisikii njaa kabisa.
Hata mimi leo nimeokoka.
Nimekula pipi ngapi?
Mbili.
Sisikii njaa
Kabisa. Hata mimi leo basi nimeokoka hapo.
Yaani kwamba leo sijala ndio nakumbuka saa hizi.
Asante Bwana Yesu.
Kwamba leo sijala ndio nakumbuka saa hizi.
Ndio.
Alafu mwili mwepesi. Mwili mwepesi mzuri.
Ndio.
Najiona niko sawa kila eneo.
Amen.
Niingizie wazo niache wokovu. Nikaishi maisha gani? Niingizie wazo niache wokovu. Nikaishi. Sio nimefunga, ni Jumatano leo sifunga hata siku moja. Hiyo ndio nimenilisha. Yaani mwingine uliokuwa nimefunga sasa nilikuwa najikufia tu.
Najikufia, hapana, hapana.
Alishaacha mchungaji. Ikiwa nilikuwa nafunga Ijumaa na Jumanne tu kwa sasa. Haleluya.
Amin.
Haleluya.
Amina.
Umeona mimi kuna juhudi. Kuna wengine bado mnafunga siku zote nne, Jumatano, Jumanne, Ijumaa, Jumapili.
Sisi tulikuwa mbali sana. Tulikuwa mbali sana.
Nilishaacha kitambo hizo. Mimi Jumanne na Ijumaa mara nyingi ndio. Nakuwa nimefunga hizo, ndio siku. Jumatano huwa napiga na Jumapili. Ila wakati mwingine Jumatano nakula saa 12:30, saa 11 kasoro.
Ndio.
Alafu sio shughuli fulani hivi, shughuli. Sio shughuli fulani ya mandazi 12. Utafikiri mhubiri
Na soda mbili.
na Daudi na soda mbili. Mandazi ya 200, 212. Mimi kanaweza kaa kawali ka vijiko vitano
Ndio, kapika chache sana.
au 10.
Ndio.
10 mara chache sana. Vijiko vitano saba na vitano vitano nne vitano 10.
Ndio. Ni kweli baba.
Ukala hiyo saa 11. Hiyo wakati mwingine usiku tutapambana. Nile au kesho ni Alhamisi nitakula kesho. Na kesho unaweza usile asubuhi. Saa 8, saa 9, saa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amin.
Mimi kwenye wokovu huo nimetoka na hazina hiyo. Nimetoka na uzuri huo. Nimetoka na raha hiyo.
Ndio.
Niambie niache wokovu.
Jambo la mbali sana.
Niache kula kila siku. Nani kula kila siku mara?
Asubuhi kila siku mara tatu. Asubuhi chai, mchana.
Mwanzo wa kuharisha harisha sana. Kila siku.
Ni kweli.
Kama kulikuwa na matatizo kabla.
Ndio.
Mwanzo wa kuharisha sana. Kula sana.
Ni kweli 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 kweli.
Kuna litumbo fulani linakaaga. Kuna tumbo fulani linakaaga tukishiba. Utafikiri nyoka kameza chura. Hana raha mwenyewe anazungumza. Kuna mitumbo fulani ndio maana wakati fulani naambia mama mmoja kwamba hapana, mtu wa Mungu, mimi mwili ni wangu. Naomba niache mwili wangu ni utunze mwenyewe, usinipe shida. Naomba tu nisile. Hapana, naomba nisile kwa sababu baada ya kula
Mzito.
Nenda kulala.
Umechanganya matili. Umekula hiki, umekula hiki. Ah, hiyo fundi sana sema.
Leo nikwambia, leo sijanywa hata kile kileo chote kimemiminika. Pipi tu. Pipi tu. Pipi mbili tu ni kifua. Pipi tano zinaitwa, sio kifua kile cha kwamba na kifua. Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri kula kuna raha, kula. Tumeambiwa.
Ni kweli.
Tumeambiwa hakuna furaha. David kutoka Marekani kijana, kutoka Canada.
Eh.
Sawa, sawa, baadaye nikaja kuangalia Canada na Marekani ni kama mabara mawili tofauti. Kwa wakati mwingine tutumie hiyo hiyo, hata kama tulikuwa najua Amerika ni Marekani. Kutoka Canada alikuja hapa huyu mtoto alikuja hapa. Wao kule amesha adapt tabia za wazungu.
Ndio.
Chakula kitamu kizuri, lakini unaona kiacha na macho makavu.
Eh.
Macho makavu tu, hahangaiki. Hahangaiki kwamba lazima hii kitu si kwa mtamu.
Sisi.
Unaona kabisa. Mimi nilikuwa namuelewa sana, namuelewa kwamba anapima balance ya tumbo. Hawalii wenzetu hawalii chakula.
Ah, sisi.
Hawalii chakula hapa.
Ndio.
Wewe kikumba hapa. Kitimoto kinashuka kama kitimoto, na maziwa yanashuka kama ladha ya zamani. Yaani wale wanashuka kwa ladha ya zamani. Wenzetu wanapima chakula balance ya mwili. Mwili hapa uko sawa. Eh?
Anatembea Kabwe.
Eh. Anatembea toka Kabwe mpaka hapa.
Eh, kama hajafanya kazi ya nguvu.
Kama hajafanya kazi.
Si
Umeelewa?
ndio, eti akitoa jasho.
Ni mtu na tumakampuni twake, tumavimavi. Tumavimavi tu hapa na pale amerundika.
Eh.
Tumavi tu kumtosha. Ana tumavi tuingine tumavi tu yuko anacheza nato full time.
Eh, full time. Atuli.
Kicheka leo. Yule Isaac akamwambia tumavi mavi tunatoa tulonjila tumavi tu. Hizi mkarama tumewekeza zaidi ya milioni 300 hapa sio sana. Ndio maana Abeli amesogea hapo kwamba tutamcha Mungu wa kikosi kazi. Sababu kaona si haba. Si haba. Tuma vimavi tu hapa na pale.
Ndio.
Lakini mtu wa Mungu unalia hili kitu unalia.
Unakuta
Hasa wenye tumatuko tu utafikiri anodi na ng'ombe.
Eh, eh, na mhubiri.
Kuna wali tukala wawili na maogofu tukashindwa kufikisha nusu, tukajichanganya, tukaambia Anodi sasa malizia tu, hatukufika wapi? Nusu tumeshinda. Baadaye tukamwambia malizia tu basi huu. Jana kesho yake tukajichanganya, ulikula jana? Akasema sikula kale kale tu kidogo tu.
Kale kale kidogo tu.
Kale kale tu kidogo ambako nilinyamazisha njaa.
Mwe.
Akasema eh,
Eh, kale kale kidogo.
ulinyamazisha?
Ndio. Akushiba, alinyamazisha. We, yuko wapi? Kamwili kenyewe sasa.
Sasa si blame, sitaki mwanze kula kidogo.
Ndio.
Sitaki mwanze kula kidogo. Alafu unakuwa na manung'uniko.
Ndio.
Umekula kidogo. No.
Yaani wengine sisi haikuchangia tu nguvu ya Mungu kutufunika, pia ilichangia hivyo vitu kuvila sana, alafu na kujiuliza humu ndani kuna nini cha ziada?
Ndio. Ndio, ndio. Kuna nini?
Nadhani hamna cha ziada.
Amina.
Hebu nirudi kwa Mungu, kuna cha ziada.
Amen.
Kwenye ibada kuna cha ziada.
Amen.
Ngoja nikarudi kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukachukulia picha kwa mchungaji anasema tusio tunakula sana, hata tukienda kwake. Ukija kwangu huku nikikuta umemaliza, yaani nikikwambia ninaongeza ukakataa, unakuwa umenikwaza. Kwa sababu katika kitu ambacho sitaki mtu awe anaona kuna kitu kimepungua.
Ndio.
Kwa hiyo huwa nataka nikitaka ule
Kula.
ule mpaka mwenyewe useme
Kula sasa, wali huu hapo.
Ila swali langu la msingi liko hapa.
Ehe.
Mimi niache, yani niache wokovu. Nikaishi maisha gani?
Eti. Hayapo, hayapo.
Nikaishi maisha gani? Nikaishi wapi? Hebu niangalie mchezo wa muziki.
Hauna logomba.
Hebu niangalie mchezo wa muziki nitacheza. Eh?
Mwe.
Sio kile wapi? Nikacheza muziki itakuwaje? Nikanywe pombe. Za pole pole. Bolingo. Eh? Mimi nikacheza muziki.
Eliudi, nasijua wapi Eliudi. Nasijua nyingi.
Nikanywe bia. Nikanywe bia.
Oh, hapana.
Nikacheze mpira. Nikashangilie mpira.
Gari, gari, gari.
Nienda kijiwe gari wanaposhangilia mpira nikakae na mimi niingie. Hiyo. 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 Si. Si. Eh? Hata wapagani watasema mpira umeacha kunoga. Mpira unogi, haunogi. Mtumishi hapana, hapana.
Wewe sio wa huko.
Kwa sababu utumishi wa Mbarikiwa haujajengwa kwenye umaarufu.
Amen.
Umejengwa kwenye kile anachokiimba na kukihubiri ni maisha yake.
Amen.